Mume wangu. Please. Kwa ndo naamua kuniacha hivi mume wangu kweli?
Kwa nini unakuja kuzungumzia hapa nje tena? Haya mambo tumeshazungumza ndani na tukamaliza. Unataka kuwapa watu faida?
Miezi 4 mume wangu, 4 kabisa upo Kongo, mimi nakusubiri wewe tu.
Nimekwambia lakini nikirudi tutazungumza. Naomba nielewe.
Sio kweli, haukuwa hivi mwanzo. Nadhani kuna mtu ambaye upo naye.
Nisikilize mke wangu. Naomba niende nikamalizane na matatizo ambayo ninayo sasa hivi, alafu nitakurudia.
TAZAS, mimi ni mwanamke ambaye nakula na kushiba na ni mkeo, sio haramu kwako.
Naomba unielewe.
TAZAS.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako, nimemuona.
Kama hakupendi usimng'ang'anie. Wakati mwenzako anatimiziwa haja zake huko, afu unaumia, unatunza haja zako. Najua wewe ni mwanamke mzuri wewe. Pasi kuvuja machozi kwa ajili ya mtu ambaye hajui thamani. Hajui thamani yako.
Unahisi mume wangu anipi?
Wewe si mke kwake, na ndio maana ajali hisia zako. Nimekuweka humu ndani kama mlinzi wa chumba kwa mshahara wa kula tonge. Unadhani atakufikiria wewe ambaye amekuweka ndani kama mlinzi wa chumba, wakati anakutana huko na watu ambao wanakonga roho yake kwenye kila mkoa na nchi kadhaa anazokwenda? Tunuku muuni na kumjua roho marehemu anazikwa fresh tu.